Yes, ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Karibu ungane nami Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data kudadavua na kuzungumzia taarifa, mijadala, hoja mbalimbali zihusianazo na michezo hususan mpira wa miguu, lakini tukitumia zaidi ushahidi usio na shaka, fact based opinion. Sasa hatimaye ile siku imewadia, siku ya uzinduzi wa michuano mipya kabisa ya soka barani Afrika na ulimwenguni kwa ujumla, michuano ya ligi ya mpira wa miguu barani Afrika ambayo imeanza kwa kuhusisha klabu 8 kubwa barani Afrika. Hiyo ni michuano almaarufu kama AFL inayoandaliwa na CAF kwa kushirikiana na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Michuano hiyo inazinduliwa kwa Mkapa, yes, leo hii, na ikihusisha mechi ya utangulizi baina ya Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri. Ni bonge la mechi, mechi ya kuvutia, mechi ya kusisimua kwa sababu inakutanisha timu miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika. Al Ahly ni timu namba 1 kwa ubora barani Afrika hivi sasa tunapozungumza. Simba ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza. Al Ahly namba 1, namba 2 ni Wydad Casablanca, namba 3 Esperance de Tunis, namba 4 Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, nambari 5 ni klabu ya Raja Casablanca ya kule Morocco, nambari 6 ni CR Belouizdad ya Algeria, nambari 7 ni Wekundu wa Msimbazi Simba mnyama ndiye anayeshuka dimbani leo hii kucheza na Al Ahly. Sasa ni dhahiri mechi hii ni ngumu nzito. Yes, kwa sababu katika mpira wa miguu sio historia inayocheza. Tungesema historia, Simba ishashinda mechi hii. Kwa sababu gani? Mechi mbili zilizopita kwenye uwanja wa Mkapa, Al Ahly dhidi ya Simba wameondoka mikono mitupu. Wamefungwa Ahly zote msimu wa 2018-19 wakiwa kwenye kundi moja ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na JS Saoura ya kule Algeria, lakini pia AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Simba na Ahly walipokutana kwa Mkapa, Al Ahly walifungwa kwa bao la Meddie Kagere. Lakini msimu wa 2020-21 Simba na Ahly wakakutana tena katika hatua ya makundi, kundi ambalo mbali na Simba, mbali na Ahly, walikuwepo pia AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na El Merreikh ya Sudan. Kwenye mechi yao kwa Mkapa, Al Ahly walikufa kwa bao 1-0. Bao la dakika 31 limefungwa na Jose Luis Miquissone ambaye baadaye Al Ahly wakamtwaa, hivi sasa amerejea kikosini Simba. Lakini historia sio inayocheza, inategemea na kiwango cha timu husika katika mechi husika, inategemea mipango kazi ya walimu wote katika mechi husika. Kocha Robertinho wa Simba dhidi ya kocha raia wa Uswizi, namaanisha Marcel Koller wa Al Ahly. Wakati zinaenda kukutana, Simba leo hii ipo kwenye kiwango bora cha kwake yenyewe. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi 5 imeshinda zote, imefunga mabao 14, imeruhusu mabao 4. Yes, mshambuliaji wake Jean Baleke ndiye kinara wa mabao na mabao 5 katika mechi hizo alizocheza. Lakini vile vile Simba imefuzu katika hatua ya makundi baada ya kuitoa Power Dynamos ya Zambia kule Ndola nchini Zambia kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa. Simba ilipata sare ya 2-2, lakini katika mechi ya marudiano kwenye uwanja wa Chamazi Complex sare ya 1-1 ikaiondoa Power Dynamos. Simba ikasonga mbele kwa sababu ya faida ya bao la ugenini kutokana na 2-2 ya kule Zambia. Ni kwa sababu gani wamekuwa katika kiwango bora? Ni kwamba misimu iliyopita mara zote katika misimu mitano hii Simba kule Zambia haijawahi kurejea salama, ilikuwa ikifungwa tu. Ilifungwa na Nkana mwaka msimu wa 2018-19 bao 2-1. Katika kombe la shirikisho msimu wa 2021-22 ilifungwa na Red Arrows, lakini safari hii ikapata sare ya 2-2 dhidi ya Power Dynamos iliyokuwa imeimarika sana chini ya mwalimu mwenye Chipepo. Ilikuwa imesajili wachezaji wapya nyota 7 ikiwa inaungwa mkono na Zambia nzima, ili taifa lao timu ikiingia kwenye makundi ligi yao ipande iende kuzipiku ligi ya Ivory Coast, ligi ya Cameroon, ligi ya Nigeria, hatimaye ingie kwenye top 12 ili na wao watoe timu 4-4 kwa mujibu wa kanuni za CAF. Kwa hiyo Zambia nzima walikuwa nyuma ya Power Dynamos, na Power Dynamos waliwekeza fedha za kutosha sana kwa ajili ya kusajili wachezaji wapya akiwamo Kondwani Chiboni, akiwamo Lionel Bongbong yule namba 3 raia wa Cameroon, lakini akina Selulani Phiri, akina Francis Zulu, wote ni miongoni mwa wachezaji ambao waliongezeka, akiwamo pia Dominic Chanda na wengineo. Lakini Simba ikamudu kuwatoa na kuingia katika hatua ya makundi. Lakini Al Ahly iko kwenye kiwango bora pia, haijawahi kuwa chini ya Al Ahly katika michuano ya soka barani Afrika kwenye ngazi ya klabu. Misimu minne iliyopita yote Al Ahly imecheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na katika mara nne hizo imetoa mara 3 ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes. Lakini maana imetoa msimu wa 2020-21, msimu wa 2019-20, 20-21, 21-22 wakatwaa Wydad Casablanca katika fainali iliyokutanisha nao Al Ahly. 22-23 msimu uliopita Al Ahly imetoa tena ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa ujumla imetoa mara 11. Inaenda kukutana na Simba. Katika mechi tano zilizopita msimu huu Al Ahly imepachika mabao 17. Imeruhusu bao moja tu. Yes. Na katika mechi tisa za hatua ya mtoano kwenye michuano ya klabu ya CAF, Al Ahly imefunga mabao 16, imeruhusu matatu. Al Ahly imepiga mashuti 68, yenyewe imepiga mashuti 64. Al Ahly imepiga mashuti ya kulenga lango 28, imepiga mashuti 19. Leo hii inaenda kukutana na Simba ikiwa na wachezaji wake nyota karibu wote kikosini, kasoro wachache akiwamo Emam Ashour ambaye anaumwa, lakini pia inamkosa Anthony Modeste aliyemsajili hivi karibuni kutoka ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, ambaye naye anasumbuliwa na majeraha. Lakini miongoni mwa waliopo wote nyota wapo akiwamo Kahraba ambaye ni mfungaji bora ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita akiwa na mabao 6, lakini inaye Percy Tau, mchezaji ambaye aliwahi kucheza ligi kuu ya England akiwa Brighton, aliwahi kucheza ligi kuu ya Ubelgiji katika klabu za Royal Union, klabu za Club Brugge na Anderlecht kabla ya Al Ahly kumtoa kutoka Ubelgiji na kumleta pale nchini Misri akicheza ligi kuu ya Misri. Ni mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns, raia wa Afrika Kusini, ambaye katika mechi 4 zilizopita yeye amefunga, tuseme katika mechi 2 amefunga mabao 4. Yes, katika mechi 4 amefunga pia mabao 4 kwa sababu yatokana na mechi 2, akiwa amecheza dakika 156, amepiga mashuti 8, 4 kamba, yupo. Sasa je, Simba wafanye nini ili wapate ushindi na kuwapa raha wa Tanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akiwaunga mkono vijana wake katika kila michuano ya kimataifa kuanzia msimu uliopita, akitoa fedha yeye mwenyewe na kuzihamasisha. Yes, tayari ameshatoa ahadi ya mamilioni ya fedha kwa kila bao. Simba wafanyeje? Of course, hapa ndipo napotaka kuzungumza. Zipo njia kadhaa, lakini mojawapo ni pamoja na hili eneo la kati hapa pamoja na golikipa Shenawy. Ni kwamba Al Ahly licha ya kwamba ni wazuri sana, lakini kama ilivyo kwa sifa ya wanadamu wote, hakuna jambo linakamilika kwa 100% bila kuwa na kasoro. Hakuna klabu ya soka duniani ambayo kila kitu inafanya kwa 100% kwa usahihi. Kasoro zipo. Sasa hizo kasoro ndio Simba ambazo wanaweza kazitumia kuambulia chochote, wakati wao pia wakiwa na jukumu kubwa la kuhakikisha wanalinda lango lao. Ndio mimi nitajikita zaidi katika sababu au eneo ambalo Simba wanaweza kalitumia kuambulia chochote na si kinyume chake. Yes, ni kwamba Al Ahly licha ya ubora wao wote, hivi karibuni imeonyesha kuna udhaifu katika eneo hili hapa, baina ya kipa Mohamed Shenawy na mabeki wake wa kati. Hapa nazungumzia Mohamed El Monem, lakini pamoja na Yasser Ibrahim El Hanafi. Kwa ufupi, kwenye kikosi mwalimu Marcel Koller anaweza kapanga hivi, labda kabla sijaendelea. Kipa Mohamed Shenawy, namba 2 Mohamed Hani, 3 Ali Maaloul, 4 na 5, 4 na 5 anacheza Yasser Ibrahim El Hanafi lakini na Mohamed El Monem. Halafu hapa katikati anaweza akacheza Nabil Koka, hapa Aliou Dieng yule mchezaji kimataifa wa Mali, halafu kushoto akacheza Marwan Atia nambari 13. Halafu hapa katikati akacheza Kahraba, yes, hapa akacheza Percy Tau, kushoto akacheza Hussein El Shahat. Hawa wote mafundi, sababu katika mabao 16 ambayo Al Ahly wamefunga kwenye mechi 9 za mtoano, na maanisha mechi ya robo finali dhidi ya Raja, mechi ya nusu finali dhidi ya Esperance de Tunis, mechi ya finali ligi ya mabingwa dhidi ya Wydad na mechi ya Super Cup dhidi ya USM Alger ambao walifungwa 1-0, na mechi mbili za kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kuwania kufuzu walizocheza dhidi ya St George ya Ethiopia na kuifunga mabao 7, mechi 9. Hayo mabao 16 waliofunga, Kahraba amefunga 4, Percy Tau amefunga 3, El Shahat kafunga 3, lakini kuna mwamba anaitwa Magdi Afsha, yeye pia anaweza akacheza katika eneo mojawapo katika hapa, yeye amefunga mabao 2. Mohamed El Monem kafunga 2. Yes, lakini kuna Abdel Qadir anaweza kucheza katika maeneo haya mwalimu akimpanga, kafunga bao 1, na Hamdi Fath kafunga bao 1 ambaye hata hivyo hivi sasa hayupo, anacheza Saudi Arabia. Sasa kwenye eneo hili mipira ikipigwa cross huwa wanagongana wakati mwingine kati ya Almonem pamoja na El Hanaf na kipa wao El Shenawy. Ndio katika mechi ambayo ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa walifungwa 1-0 pale Sudani na Al Hilal Omdurman ya mwalimu Florent Ibenge. Siku hiyo Al Ahly walishikwa mechi nzima, hawakupiga shuti lolote la kulenga lango. Ndio, lakini walikoswa koswa sana.
Wakafungwa bao 1-0, wakakosa na penalti ambayo Makabi Lilepo alikosa kufunga, aliikosa kwa sababu kipa Mohamed El Shenawy aliicheza. Yes. Sasa miongoni mwa kosa kosa zilizotokea kwao zilikuwa mipira ya crosses ikipigwa kuelekea kwa Mohamed Abdurrahman, alikuwa akicheza hapa. Hapa nyuma viungo alikuwepo kina Walidil Khidir pamoja na Makabi Lilepo, na maanisha wale Al Hilal Omdurman. Makosa yalikuwa yakijitokeza hapa kwa sababu kuna mipira ikija El Shenawy anaipunch alafu haitoki nje ya 18 inadondoka pale pale. Lakini pia hata hawa katika kuiosha. Kwa sababu hiyo hapa naona ni eneo ambalo Simba wakilitumia vizuri, wakamchezesha vizuri Jean Baleke ambaye ana kiwango bora sana hivi sasa cha kupachika mabao, anaweza akaletea furaha Simba wa Tanzania na Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan. Kivipi? Ni kwamba El Shenawy kama nilivyosema, akipangua mipira haiendi mbali, labda ajirekebishe leo hii. Sasa Baleke akiwepo hapo, lakini kina Clatous Chota Chama akiwa hachezi mbali, Kibu Dennis Prosper akaendelea kupiga press kwa kina Malui, lakini pia akina Saido Ntibazonkiza hachezi mbali, na wengine wakina Fabrice Luamba Ngoma, kina Mzamiru Yassin, Kapombe akipanda, Shabalala akipanda, wote katika kuongeza mashambulizi, Che Malone Fondoh pamoja na Inonga Baka. Maana yake mipira itakayorudi inaweza kumkuta Baleke. Baleke katika ligi kuu Tanzania bara hivi sasa mechi 5 ambazo Simba amecheza, dakika maana yake ni 90 mara 5, dakika 450. Yeye Jean Baleke amecheza dakika 199. Katika dakika hizi 199 ashapiga mashuti 6 kuelekea kwa wapinzani. Mashuti 6, matano yamelenga lango na matano yote kamba. Kwa lugha nyingine, mashuti yake 100% yaliyolenga lango, amini mashuti yote yaliyolenga lango yamekuwa mabao. Jean Baleke hata msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara, yeye alisajiliwa wakati wa dirisha dogo, mechi 15 kuelekea mwishoni mwa ligi, yeye alicheza mechi 9, dakika 583, akafunga mabao 8. Yes, mabao 8 akafunga Jean Baleke, kuonyesha kwamba anatumia vizuri kiasi gani nafasi anazopata. Alipiga mashuti 27, 18 amelenga lango katika 18, 8 kamba. Ni Jean Baleke. Kwenye ligi ya mabingwa pia katika mechi za hatua ya makundi 6 na robo finali alicheza dhidi ya Wydad kabla ya kutolewa kwa matuta. Mechi 8, Jean Baleke alicheza mechi 7, dakika 457. Alipiga mashuti 8, 6 amelenga lango, 4 kamba, 4 kati ya 6 aliyolenga lango kamba. Manake yeye ni mzuri sana katika kila nafasi anayopata. Kwa hiyo eneo hili naona Jean Baleke mwizi mwizi akaambulia chochote kwa kutumia makosa haya ya golikipa Shenawy na mabeki wake Mohamed Al-Monem pamoja na Yasa Ibrahim El Hanaf. Lakini pia kuna wakati itabidi Jean Baleke akipumzika au akacheza pamoja, mwalimu akafanya maamuzi magumu akachezesha striker wawili, John Bocco acheze na Jean Baleke. John Bocco kwenye urefu wake wa futi 6 aje asumbuane na futi 6 kama huyu Almonem. Lakini Jean Baleke asicheze mbali kwa ajili ya kucheza mipira ya pili inayorudi, kwa sababu yeye ni mzuri wa kutumia mipira namna hiyo kama nilivyotoka kueleza. John Bocco msimu huu tayari ameshacheza dakika 129, mechi 2, amepiga mashuti mawili, moja limelenga lango, kamba. Msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye katika mechi 30 za ligi, yeye alicheza mechi 21, dakika 1169. Lakini akapiga mashuti 33, 21 yamelenga lango John Bocco. Yes, ambayo ni kiwango cha ufanisi, tunasema shooting accuracy ya 64%. Lakini tunamtazamia akicheza na Baleke, japo kwa dakika chache mwalimu ataona mwenyewe, ni kwamba sio tu uwezo wa kufunga na urefu wake wa kupiga mipira ya vichwa, lakini awadisturb, awasumbue sumbue hao kutokana na physical body morphology yake, mwili wake ule, ili mipira ya pili mdondokee Baleke afunge. Ni uamuzi ambao ni mgumu, ni riski, kwa sababu maana yake hapa nani atasaidia kwenye kukava pindi mpira unapopotea, unapochukuliwa na Al Ahly, kwa sababu Baleke sio mzuri sana kwenye kupigania mipira kwa nafasi yake. Ndio maana anasema walau katika dakika chache mwalimu Robertinho anaweza akatumia ikiwa ni sehemu ya kupata mabao katika eneo hili ambalo nimeshasema nayo mipira ya cross ikipigwa huwa wakati mwingine anaitema haiendi mbali. Maana yake Shabalala akipanda apige tu cross, asihofu. Lakini Kapombe akipanda apige tu cross. Kibu Dennis Prosper akipanda apige tu cross. Cross, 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 iwe ndio mpango mzima. Wakipiga walau 10, nadhani kwenye 3 hivi zinaweza zikawadondokea, halafu akaambulia chochote. Lakini mwisho wa siku, wakati ukifukuza mwizi usisahau kufunga mlango. Muda mwingi wahakikishe wanalinda kwanza lango lao lisidhuriwe, halafu hizo mara chache watakazozipata ndo watumie hiki ninachokisema. Jambo lingine la msingi ni kujituma mwanzo mwisho. Mechi za namna hii zinataka total commitment.
Yes, work rate inatakiwa iwe kubwa kwa kila mchezaji mechi nzima, na discipline, nidhamu ya kuhakikisha kila mmoja anatekeleza mpango kazi wa mwalimu Robertinho. Kwa ufupi tu nimejaribu kueleza eneo mojawapo ambalo Simba anaweza kalitumia kupata bao, ambalo ni hilo la kupiga cross za kutosha, kwa sababu huwa anajichanganya ili mwisho wa siku waweze kuambulia chochote na kujirahisishia katika mechi ya marudiano tutakayocheza wiki moja baadaye kule nchini Misri katika jiji la Cairo. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Watanzania wote, ili mwisho wa siku Simba washinde, wawaletee raha Watanzania na wananchi wake kwa ujumla, ili ikafanye vizuri zaidi katika michuano hii mipya ambayo leo hii inazinduliwa na kufuatiliwa na ulimwengu mzima, hususan bao liweze kupatikana katika eneo hili. Nadhani yatosha. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Usisahau kufuatilia zaidi channel hii na kuiunga mkono kwa ku-subscribe, ku-comment na ku-like. Shukrani jazilan.